Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji na Uwezeshaji, Dr. Mary Nagu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano mkuu wa 15 wa mwaka wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF. Amesema sekta binafsi nchini zimechochea kukua kwa uchumi uliofikia 7% na kusisitiza kuwa changamoto iliyopo ni kuhakikisha kuwa kukua huko kwa uchumi kunaenda sanjari na kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida kwa kuwekeza katika sekta zinazowagusa moja kwa moja.
Hiyo kilimo ni mahali ambapo tukipachangamkia, tukipasimamia vizuri, ndio itakayoinua Watanzania. Kwa hivyo tuna baraka kwamba tuna uchumi wa gesi sasa, tuna tourism au utalii ambapo vitaleta hela nyingi, lakini hela zile zisipopelekwa kwenye kilimo, zisipopelekwa kwenye ufugaji, zisipopelekwa kwa njia moja au nyingine kwenye uvuvi, nchi yetu haitaendelea, bali tutakuwa tunajenga uchumi wa watu wengine. Kwa hivyo sekta binafsi lazima ijue hivyo. Wakati tunatafuta kushiriki kwenye uchumi wa gesi, lazima tushiriki kwenye uchumi wa kilimo, wa mifugo na uvuvi.
Dr. Nagu pia amewataka wadau wa sekta binafsi kuendelea kuzungumzia kuhusu ushiriki wa sekta binafsi nchini katika uwekezaji mkubwa kwa vile serikali imedhamiria kuwawezesha Watanzania kushiriki na kumiliki uchumi wa nchi.
Ninavyosikia mtu mmoja mmoja anasema Watanzania hawezi kushiriki kwenye gesi, mimi mwenyewe sielewi kama ninyi msivyoelewa. Na nataka kuhakikishieni hawa watu wameanza kuelewa na mindset yao imeanza kubadilika. Kwa vyovyote vile ninawaona jinsi walivyokuwa na jinsi walivyo sasa hivi. Kwa hivyo tutakwenda tu pamoja. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kutekeleza mikakati na programu mbalimbali za kukuza sekta binafsi kwa lengo la kuhakikisha kasi ya maendeleo ya sekta binafsi inaongezeka. Sekta binafsi inakuwa na sauti moja na kuimarika katika sekta zote. Na hii ndio lilikuwa lengo langu wakati narudisha TPSF pamoja, kwamba msipokuwa pamoja hamtasikika. Leo mko pamoja, sauti yenu ni kubwa, hakuna mtu ambaye hatawasikiliza. Leo mko pamoja, tutakuwa na ubia imara kati ya serikali na sekta binafsi. Na ubia huo hauna ubishi, lazima uwepo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo ambayo nimefarijika nayo ni kwamba baada ya kurudi pamoja katika mwaka huu wa kwanza, mmefanya kazi kwa pamoja kwa uimara na umahiri mkubwa. Nampongeza mwenyekiti na kupitia kwake na wapongeza ninyi wote.
Mapema mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi alizungumzia umuhimu wa serikali na sekta binafsi kushirikiana katika kukuza uchumi na kuondoa umasikini, huku akionyesha kusikitishwa kwake na kejeli za baadhi ya viongozi kuwa Watanzania hawana uwezo wa kuwekeza katika miradi mikubwa.
Kama serikali haitatuamini, kama viongozi wa serikali hatatuamini, kila saa watuona si majizi tu, tunaiba tu, na huo sio uhusiano mzuri. Mheshimiwa Waziri, tunaambiwa mara kwa mara kwamba sekta binafsi ni engine ya ukuaji wa uchumi na ni engine ya uzalishaji wa ajira. Kwa maana nyingine, tunatakiwa tufanye kazi yetu, tufanye biashara yetu, na tungetaka watu viongozi watambue hilo. Lakini tatizo linatokea pale ambako viongozi wengine hawadhani tuna uwezo. Tunasikia kwamba sisi tuna uwezo tu wa kuuza juisi. Sasa Mheshimiwa Waziri, hilo ni tusi. Hilo ni tusi. Unaposema hadharani kwamba hatuna uwezo, hata pale ambako tunatafuta wabia kutoka nje wanatuona ovyo.
Kwa hiyo tungeomba ikikupendeza waziri, utupelekee salamu zetu, uwaambie hawa watu kwamba tunaomba watuombe radhi, kwa sababu uwezo tunao. Uwezo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye amesema mkutano huo wenye kauli mbiu majadiliano yenye ufanisi kwa ukuaji endelevu wa sekta binafsi nchini utajadili mada mbalimbali kwa madhumuni ya kuimarisha ushiriki wao katika kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi.
Sisi tunaamini kwamba mazingira bora ya uwezeshi ni kufanya biashara kwa kushirikiana na serikali. Kwa hivyo majadiliano ni kitu muhimu sana sana katika kuweka mazingira ya biashara ambayo ni wezeshi. Lakini ya tatu, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, tungependa kuongelea masuala ya utengamano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumedhani kwamba imefika wakati tuyaongelee na tuone kama tunaweza tukatoa mapendekezo kama sekta binafsi, nini kiboreshwe na nini kifanyike kuanzia sasa na kuendelea.